Kwa kweli swala hili ni swala kubwa na mtambuka, kwa sababu ukiangalia kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 46 wamesema kuanzia mwaka 2015 hadi 25 Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba imepima maeneo ya wafugaji na kumilikisha kwa wafugaji zaidi ya hekta karibu milioni 6. Lakini hayote na pia kusambaza chanjo, madume na nini, yote yameainishwa kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini yalikuwa haya hayafanyiki. Mimi niko kule mkoani Mara kule. Ukiifuatilia kwenye mahoteli makubwa yaliyoko kwenye hifadhi ya taifa za Serengeti, nyama nyingi zinatoka nje, wanatoa Afrika Kusini. Kwa nini tunatoa nyama nje ya nchi? Kama Ramadi pale walichukua zaidi ya ng'ombe 2000 mpaka ndege ikatoka Mwanza ya jeshi ikapiga bomu wale Wakuria wakaachia ng'ombe. Ilikuwa ni shughuli nzito.
Ilikuwa mwaka gani ukikumbuka vile?
Ilikuwa mwaka 88. Kwa hiyo miundombinu ilikuwa bado, polisi walipigwa na Wakuria wakaacha na viatu, lakini baadaye ndege ikatoka Mwanza ya jeshi ikawapiga bomu wakakimbia wakaacha ng'ombe. Hasa ndo mara ya kwanza nikaona kwa kweli vita ni ngumu sana. Kazi yetu kubwa ni kushirikiana na serikali, kuishauri serikali, kwa sababu sisi ndio wafugaji. Sisi bana tuna mpango huu 1 2 3. Sisi tunataka madume bora, tunataka maji, tunataka malisho, maeneo ya wafugaji yapimwe. Mimi nilikwenda nchini Uganda mwaka jana, nikaona mtu mfugaji ana ng'ombe 20, ana nyumba. Lakini mfugaji tu ana ng'ombe 20, lakini ana watoto zaidi ya wawili anasomesha chuo kikuu kwa ajili ya maziwa. Ndugu mwandishi wa habari, hali ya wafugaji nchini inakwenda vizuri, na ukizingatia hivi juzi karibuni kama mwezi mmoja uliopita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua chanjo ya mifugo na utambuzi kimataifa ambayo sasa inakwenda kufungua masoko makubwa ya mifugo nchini. Lakini pia baada ya Mheshimiwa Rais kuzindua ile chanjo, sasa chanjo inaendelea katika mikoa mbalimbali, na kwa kweli mpaka hivi sasa hatujapata malalamiko kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo sisi tunaishukuru serikali kwa sababu ukiangalia kiasi cha shilingi bilioni 69 zimetengwa kwa ajili ya chanjo pamoja na utambuzi kwa mwaka huu. Lakini pia serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 210 kwa ajili ya chanjo na utambuzi wa mifugo kwa muda wa miaka 5. Ukiangalia serikali imefanya kazi kubwa, lakini ukienda kwenye majosho, serikali imejenga majosho ya zaidi 754 zenye thamani ya shilingi bilioni 17. Ukienda kwenye madawa ya mifugo zaidi ya lita 254,000 zimeshasambazwa katika halmashauri 184. Lakini ukiangalia kwenye tumepokea pia ruzuku ya mbegu bora ya madume zaidi ya halmashauri 8 tumepokea zaidi ya madume 560. Lakini kazi kubwa imefanyika. Lakini pia ukiangalia migogoro kati ya wakulima na wafugaji imepungua sana, kwa sababu zaidi ya hekta milioni 3.5 zimepimwa na kumilikishwa kwa wafugaji. Kwa hiyo sisi kama wafugaji na chama cha wafugaji tumefurahishwa sana na kazi iliyofanywa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya waziri wetu Ashanti Kijaji. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Haijawahi kutokea kipindi chochote ambacho kazi ambazo zimefanyika kwenye sekta yetu ya mifugo. Na sisi tuna imani na serikali kwamba baada ya uchaguzi, baada ya miaka 5 ijayo, kwa kweli kazi kubwa itafanyika zaidi.
Unadhani ni nini kilikuwa kinakwamisha katika miaka ya nyuma pengine sekta hii ya mifugo kuweza kutiliwa mkazo, ili hali tukitambua ya kwamba mifugo ni utajiri? Ndugu mwenyekiti.
Kwa kweli swala hili ni swala kubwa na mtambuka, kwa sababu ukiangalia kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 46 wamesema kuanzia mwaka 2015 hadi 25 Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba imepima maeneo ya wafugaji na kumilikisha kwa wafugaji zaidi ya hekta karibu milioni 6. Lakini hayote na pia kusambaza chanjo, madume na nini, yote yameainishwa kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini yalikuwa haya hayafanyiki. Sisi kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais, baada ya yeye kuingia akaona hiyo, akaona na sekta ya mifugo ni sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Na ukiangalia mifugo ni utajiri na sekta hii imeajiri watu wengi sana. Sasa tungekuwa watu wote tunagombea ubunge, watu wote ni mabalozi, sijui nchi hii sasa ingekuwaje. Lakini kwenye sekta hii binafsi, sekta hii ya mifugo ni sekta ambayo ni muhimu sana. Na ukiangalia sasa tunapata maziwa, tunapata nyama hapa nchini. Mimi niko kule mkoani Mara kule. Ukiifuatilia Kwenye mahoteli makubwa yaliyoko kwenye hifadhi za taifa za Serengeti, nyama nyingi zinatoka nje, wanatoa Afrika Kusini. Kwa nini tunatoa nyama nje ya nchi? Wanasema mifugo yetu ilikuwa haijachanjwa na haijatambuliwa. Lakini sasa serikali ikaona ni umuhimu sasa kwamba sekta hii ya mifugo ni vizuri sasa tuchanje mifugo, tutambue mifugo yetu ili tuweze kuingia kwenye, tupate kibali kutoka kwenye shirika la chakula duniani. Tukishapata kile kibali sasa tuna fursa kubwa ya kuuza mazao yatokanayo na mifugo kwenye mataifa makubwa ya nje.
Na hivi sasa ukiwa kama mwenyekiti sasa wa chama cha wafugaji nchini Tanzania, umebeba dhima au dhamana kubwa ya kuhakikisha ya kwamba wafugaji wanapata maslahi ikiwemo kuona mifugo yao sasa wanauza nje, na tayari kilichokuwa kinakwamisha tumekibaini na umekizungumza hapo awali kwamba ni kutokana na Tanzania wakati ule haikuwa imepata ithibati ikiwemo chanjo ili kuweza kuhalalisha kuuza mifugo wake au nyama yake katika nje ya nchi, na hata baadhi ya masoko hapa hapa ndani, kwa maana ya kwamba mahoteli makubwa yaliyoko katika hifadhi zetu za mbuga za wanyama huko yalikuwa yakinunua nyama kutoka nje ya nchi ikiwemo nchi ya Afrika Kusini. Mmelivalia njuga vipi sasa kuhakikisha kwamba sasa soko hili la nyama, licha ya kuangalia soko nje ya nchi, lakini lile soko la ndani katika yale mahoteli makubwa mnafuatilia vipi kuweza kuona sasa nyama hii pia inauzwa katika mahoteli haya na sio kutoka nje ya nchi kama ilivyo Afrika Kusini katika mahoteli makubwa makubwa ulivyozungumza ndugu mwenyekiti?
Ndugu mwandishi wa habari, kama nilivyokuambia kwamba serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 69 kwa ajili ya chanjo ya mwaka huu. Kwa hiyo tunatarajia zaidi ya ng'ombe 19 milioni watapata chanjo. Baada ya kumaliza chanjo hii kwa mwaka wa kwanza, tayari masoko ya nje yatakuwa yameshafunguka. Sisi kazi yetu kama chama cha wafugaji ni kushirikiana na serikali kuwahimiza kuhakikisha jambo hili linafanyika kwa kasi kubwa, na matarajio ya wafugaji sasa yaweze kutimia. Na umeona hata juzi Mheshimiwa Rais alipokuwa kwenye Nane Nane hapa mkoani Dodoma, ameelekeza Wizara ya Kilimo na Mifugo kwamba huduma zote za ugani zipatikane muda wote, isiwe muda wa Nane Nane, iwe hata mwezi wa pili, iwe Januari, wa tatu, wa nne, huduma hizi zote zipatikane. Kwa matarajio yetu sisi kama wafugaji, tuna matarajio makubwa sana kwamba baada ya chanjo hii kukamilika, ng'ombe 19 milioni, kwa hiyo masoko yatakuwa yako tayari kufunguka. Na wafugaji, mimi niombe tu wafugaji wawe na matarajio makubwa kwenye serikali hii. Kazi kubwa inafanyika.
Mheshimiwa mwenyekiti, katika miaka ya nyuma swala la wizi wa ng'ombe lilikuwa limetamalaki sana, hususan tukiangalia katika mikoa ambayo mkoa unatokea wewe, mkoa wa Mara, katika wilaya za Serengeti kule mjini Mugumu, ukiangalia wilaya ya Tarime na vitu kama hivyo. Miaka ya 90, 90 na kitu mpaka kuja kufika karibia 2000, wizi wa ng'ombe ulikuwa umeshika kasi sana. Pengine hii ilisababishwa na nini, na sasa wizi huu unadhibitiwa kwa namna gani ili kuweza kuona kwamba Watanzania wafugaji mifugo yao ikiwemo ng'ombe hawaibiwi ili waweze kuiuza ndani na nje ya nchi? Mwenyekiti.
Leo nikwambie kwamba kipindi cha miaka hiyo ya 80 kuja mpaka miaka ya 90, wizi kweli wa ng'ombe ulikuwa ni mkubwa sana katika mkoa wa Mara, hasa wilaya za Serengeti, Bunda pamoja na mkoa wa Simiyu, wilaya za Busega, kwa sababu wenzetu walikuwa wanakuja wanachukua mifugo yetu wakiwa na silaha nzito nzito.
Naam.
Lakini baada ya teknolojia kubwa kupatikana, miundombinu tuseme, kwa sababu sasa hivi kipindi kile ilikuwa hamna hata simu, hata ng'ombe zikichukuliwa simu zilikuwa ni za kukorokosha zile za mezani. Lakini leo miundombinu zipo za kutosha na serikali imejipanga sasa, wana magari ya kisasa. Na ukiangalia sasa ng'ombe tunakwenda kutambua mifugo kuwekea AirTag. Baada ya mifugo hii kuwekewa AirTag, ng'ombe akiibiwa tu, kwa mfano akiibiwa Bundu kimpeleka Serengeti, wana track tu wanakunasa mara moja. Kwa sasa teknolojia imeshakuwa kubwa, na ukizingatia, na ndio maana serikali sasa imeweka mkazo mkubwa kwenye sekta hii ya mifugo na huduma zote za ugani zifanyike ili kurahisisha teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo sisi kama jamii za kifugaji, masuala ya wizi imekuwa ni historia. Sasa hivi hamna wizi wa mifugo. Yaani wezi wanaojitokeza saa hizi ni sawa na kama wezi wengine wanaopatikana mjini.
Wale wa kuiba, wale wadokozi, sio tena kama ilivyokuwa watu wanakuja Wakuria na bunduki zao SMG, wanateka kijiji, wanachukua mazizi ya ng'ombe na kuziswaga kwenda Kenya.
Wale wa kudokoa tu. Lakini Kama Ramadi pale walichukua zaidi ya ng'ombe 2000 mpaka ndege ikatoka Mwanza ya jeshi ikapiga bomu wale Wakuria wakaachia ng'ombe. Ilikuwa ni shughuli nzito.
Ilikuwa mwaka gani ukikumbuka vile?
Ilikuwa mwaka 88. Kwa hiyo miundombinu ilikuwa bado, polisi walipigwa na Wakuria wakaacha na viatu, lakini baadaye ndege ikatoka Mwanza ya jeshi ikawapiga bomu wakakimbia wakaacha ng'ombe. Hasa ndo mara ya kwanza nikaona kwa kweli vita ni ngumu sana. Lakini tunashukuru serikali, haya yote yameshakuwa ni historia. Nchi ina historia ya mbali sana. Lakini ukiangalia kwa sasa maisha ya wafugaji yamebadilika. Ukiangalia hata kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, leo barabara zimelimwa mpaka maeneo ya vijijini. Shule za sekondari zimejengwa kule vijijini, maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo baada ya miaka 5 ijayo, jamii za kifugaji watakuwa na wasomi wengi sana. Huduma za umeme, kule kwetu zamani fisi walikuwa wanakamata sana mbuzi, lakini fisi hawezi kuja leo kwa sababu umeme unawaka. Mfugaji alikuwa akitaka hata kunywa soda, anakwenda mjini kunywa soda. Leo wafugaji wanakunywa soda nyumbani. Ukitaka maji ya moto unachemsha kwa umeme unaoga. Ukitaka chai unaweka kwenye gesi mara moja, unakunywa chai. Hata wafugaji sasa hivi wameshajua kutumia gesi. Kwa hiyo hata sasa hivi kwenye mambo ya nishati, sasa wafugaji nao wanaanza kujifunza. Wao nao miji yote wafugaji ukifika tu, zamani ulikuwa ukienda unasubiri mwanamke akoke moto, atafute nyasi, apulize moto ushike kwenye nyasi, uwake wa kutengenezea chai.
Ndio kutengeneza chai ya walau ya maziwa.
Lakini leo ukija kwenye miji ya wafugaji ndani ya dakika 5 ni nyingi sana, chai unapambana nayo.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa ambayo serikali imefanya, na sisi tuna imani kubwa baada ya uchaguzi huu mkuu kuisha, Mheshimiwa Rais akapata kura zake za kutosha, akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuna imani ndio rais, hakuna rais mwingine. Kwa hiyo baada ya miaka 5 mpaka kufikia 30, sekta hii ya mifugo itakuwa ni sekta muhimu, na nina imani hata wale vijana waliokwenda kusoma kwenye vyuo watarudi kutoa ajira kwenye mashamba ya mifugo. Na ukiangalia sasa serikali inakwenda kupima maeneo ya wafugaji na kumilikisha kwa wafugaji. Hata juzi tulipokuwa Simiyu nilimwomba Mheshimiwa Rais maeneo ya wafugaji yapimwe na kumilikishwa kwa wafugaji. Lakini serikali imeleta magari ya kuchimba maji katika mikoa 26. Haya magari yatusaidia kuchimba maji, sio kujenga mabwawa ya bilioni 2, bilioni 3 ya kazi gani? Chimba visima vya kunyweshea mifugo, weka traki, tunafuga mifugo. Na sasa tunatarajia, hata juzi tulikuwa na watu wa stakabadhi ghalani. Tunatarajia sasa pia wafugaji tutengeneze kitu kinaitwa stakabadhi ghalani. Eneo la kama ya mfugaji na eneo lake lipimwe, liwekee fensi, lima malisho, watu wanakuja kukodisha kuchungia pale ng'ombe. Bana ng'ombe kwa miezi 3 na kuchaji shilingi 400,000 au shilingi 200,000. Unaweka ng'ombe zako zinakula majani, kwa sababu sasa hivi ng'ombe moja ni milioni 2, milioni 5, milioni 6. Juzi umefanyika mnada mkubwa pale Ubena pale Mbogoranji pale. Dume mkubwa alinunua shilingi 27 milioni, aliyefuata akanunua shilingi 22 milioni. Na wengine wakanunua milioni 12, milioni 5. Hizi milioni 5 7 ni bei za kawaida. Hata kondoo leo bei ni milioni 6. Kondoo mkubwa pale aliuzwa wa mbegu milioni 7. Mbuzi milioni 9. Kwa hiyo maisha ya wafugaji sio kama yale ambao watu walikuwa wanatarajia.
Na wafugaji katika miaka ya nyuma walikuwa wakisikia sifa au raha kuwa na mifugo wengi pasipo kufuga kisasa. Kama mwenyekiti wa chama cha wafugaji nchini Tanzania, kwenye hili mmejikita vipi kutoa elimu kwa wafugaji wenu kuona ya kwamba wanafuga hata kama ni ng'ombe wengi, lakini kwa ufugaji wa kisasa na wale ng'ombe wawaletee mazao yenye tija na ya kutosha? Mwenyekiti.
Leo wafugaji wameshabadilika sana. Juzi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anatoka Dar es Salaam, anatoka mkoa wa Dar es Salaam wilaya ya Kigamboni. Yeye ni wa Bunda pale. Ana ng'ombe 28. Akaja nikamwalika akaja kwangu pale Bunda, akakutana na timu ya vijana kutoka pale katika mkoa wa Mara pale. Akakutana na timu ya vijana kama 60 wa kifugaji. Yule kijana akasimama akasema yeye ana ng'ombe 28, anazalisha maziwa lita 400. Kwenye timu ya vijana wale 60 ambao niliwaalika pale nyumbani kwangu, kuna wengine wana ng'ombe 1000, wengine wana ng'ombe 800. Hawajawahi kuzalisha hata lita 200, hata 100. Nyingi sana lita 50, 60. Ng'ombe wanaotembea kwa pamoja kwenye kundi kubwa hana maziwa, anatoa nusu lita, lita moja amejitahidi sana huyu ng'ombe ana maziwa mengi. Kwa hiyo lakini pia ndo maana serikali ya awamu ya sita imesambaza mbegu za madume, yani ile breed nzuri kabisa. Kwa maana hiyo sasa hivi wafugaji pia sio kama wale wafugaji wa zamani, kwa sababu huwezi kufuga ng'ombe 1000 ambao hawana tija.
Ng'ombe una ng'ombe 1000 lakini ni wa laki tano tano. Leo wafugaji leo hii wanatamani mtu awe na ng'ombe 100 wa milioni 20 20 au wa milioni 10 10. Unafuga ng'ombe 1000 ambao unauza laki, ukipiga bei ya average laki 3 ni kama milioni 300. Milioni 300 sasa hivi nikihitaji, unafuga ng'ombe wako 100 tu za milioni 3. Unapata milioni 300. Hakuna sababu ya kuwa na kundi kubwa la ng'ombe, lakini ukihitaji maziwa leo tuna ng'ombe. Ukienda kwa mfano kule Kagera kuna mfugaji wetu pale anaitwa Kahama Fresh. Ana ng'ombe mpaka wanatoa lita 40. Nimefika shambani kwake ng'ombe anatoa lita 40. Tulichukua watu kutoka Mbeya, tulichukua watu kutoka Mbarali waende kujifunza kule, lakini nilikwenda na baadhi ya wafugaji kutoka kule mkoa wa Mara. Wakaenda wakaona hali halisi yule mfugaji anavyofanya. Mtu ana ng'ombe moja anatoa lita 40, lakini huyu ng'ombe ukitaka kumnunua bei yake ni milioni 6. Kwa hiyo sasa hivi wafugaji wamehamasika sana kuwa na breed nzuri, na ndio maana umeona serikali wamesambaza zaidi ya madume 560 katika halmashauri 8. Na baada ya uchaguzi huu kukamilika, mimi nafikiri sasa tutaongeza speed kubwa kuishawishi. Maana ya chama hiki cha wafugaji ni kushirikiana na serikali. Kazi yetu kubwa ni kushirikiana na serikali, kuishauri serikali, kwa sababu sisi ndio wafugaji. Sisi bana tuna mpango huu 1 2 3. Sisi tunataka madume bora, tunataka maji, tunataka malisho, maeneo ya wafugaji yapimwe. Mimi nilikwenda nchini Uganda mwaka jana, nikaona mtu mfugaji ana ng'ombe 20, ana nyumba. Lakini mfugaji tu ana ng'ombe 20, lakini ana watoto zaidi ya wawili, anasomesha chuo kikuu kwa ajili ya maziwa. Na ndio maana sisi sasa kazi yetu kubwa ambayo sasa tunayo ni kuishawishi serikali kusambaza malisho ya kutosha katika maeneo ya wafugaji. Na tayari jana nimepokea simu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kitengo kile cha malisho, kwamba sasa malisho yako tayari na yameshasambazwa katika kanda zote 8. Kwa mfano sisi kanda ya Ziwa pale majani yako ya kutosha, yako pale Mabuki. Kama wewe unataka kulima malisho nenda Mabuki. Kama wewe uko Mbeya utakwenda kule kituo chetu cha Mbeya pale kuna kituo kikubwa sana cha mifugo pale Mbeya, ambayo wao kazi yao ni uzalishaji wa mbegu za malisho. Ukienda kule Arusha pia kuna kituo kikubwa pale Arusha, Meru pale kuna kituo kikubwa cha kuzalisha madume pamoja na kituo cha kuzalisha mbegu za malisho. Kwa serikali imejipanga, na sisi sasa kama wafugaji pia tunajipanga. Twende na hiyo kasi. Lazima tuendeni kwa wakati. Yale maisha ya kizamani ya mtu unatembea na ng'ombe 5,000 unapambana, mapori yalikuwa makubwa, lakini sasa leo population ya watu ni kubwa, ongezeko la watu ni kubwa. Sasa kuwa na maeneo yanapungua. Kwa hiyo na wafugaji sasa bana Deo Kaji Makomba nikwambie, wafugaji wa leo sio wa miaka ya 80. Miaka ya kule 88 ilikuwa ni kazi nzito. Sisi ukiangalia mimi nimeanza darasa la kwanza 86, sijala hata ugali. Nakula maziwa unaenda kulala tu. Lakini leo mtoto anazaliwa anaanza kutambaa na kula ugali. Maisha yameshabadilika.
Na tunaelekea kwenye uchaguzi sasa, pengine mwenyekiti wa chama cha wafugaji nchini Tanzania, nini maoni yako kuelekea katika uchaguzi huu mkuu wa urais, wa bunge na madiwani?
Maoni yangu ni kwamba mimi naona kama uchaguzi umeshakwisha, kwa sababu ukizingatia Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Kwa kweli tuseme ukweli, kazi iliyofanyika ni kubwa, na ukiona nimeanzia kwenye sekta ya mifugo, hata ukienda kwenye sekta ya umma, barabara, yani barabara zimelimwa haijawahi kutokea. Ukija kwenye reli ya hii, kwenye hii reli mwendo kasi, mimi nilikuwa sijaamini unaweza kwenda Dar es Salaam kwa masaa matatu au mpaka mawili. Nimeshuhudia mwenyewe, nimepanda hapa treni nikaenda Dar es Salaam. Masaa machache tu uko Dar es Salaam. Lakini ukipanda basi saa 12, saa 5 Dar es Salaam, saa 6. Leo unatumia saa 12 ukiondoka hapo, saa 2 uko Dar es Salaam. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika, lakini unaona sasa hivi tunajenga reli ya kwenda Mwanza. Tunatarajia hata sisi wafugaji kuuza ng'ombe ulikuwa unatumia siku 3 kutoka kanda ya ziwa kupeleka ng'ombe Pugu. Lakini baada ya hii reli kukamilika, tunatarajia ukipakia ng'ombe Mwanza asubuhi saa 12, saa 5 au saa 6 huko Pugu unauza ng'ombe, na baadaye jioni unarudi nyumbani unaenda kuangalia shughuli zako za mifugo. Kwa hiyo kwenye uchaguzi huu ambao unakwenda kufanyika Oktoba, sisi kama jamii za kifugaji, na ukiangalia hata pale tulipokuwa Simiyu, nilimwambia Mheshimiwa Rais, kura utakazozipata haijawahi kutokea rais mwingine akapata. Najua nikisema hivi wengine wanakasirika, lakini ndio hali halisi. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Ukiangalia tumejengewa mashule mpaka shule za wasichana za mikoa. Mimi mtoto wangu wa kwanza alienda kusoma Kayuki Kule mkoani Mbeya kule, sio karibu na Malawi kule. Ameshinda Mara, anakwenda amepangia shule ya wasichana kule Mbeya, Kayuki. Lakini leo tuna Mara Girls, Simiyu Girls, Singida Girls, Dodoma Girls, Dar es Salaam Girls. Hii kazi imefanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini ukienda kwenye sekta ya nishati, umeme vijijini, nimekuambia kule mpaka sasa hivi wafugaji wanakunywa soda za baridi kule vijijini. Ukienda kwenye sekta ya afya, kila wilaya tumepata kituo cha hospitali ya wilaya mpya na vituo vya afya vingi vimejengwa. Kwa hiyo ukiangalia sasa huyu mama akafanya haya yote, sisi inatakiwa tufanye nini? Kazi yetu kubwa sisi kama jamii za kifugaji ni kumpa kura za kutosha ili kusudi atakaporejea tuendelee na kazi ile ile. Kazi na utu, ndo maana kwenye kauli yake amesema kazi na utu. Kwa sisi tunategemea. Hata huyu mfugaji mwenzangu kutoka mkoa wa Tabora alikuwa ananiambia, Mrida, sasa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Kaambia bwana, mimi kama msemaji wa wafugaji nishakasema kule Simiyu Mheshimiwa Rais atashinda kwa asilimia 96.8. Hey, kwa sababu kule vijijini watu wamefurahishwa sana na utendaji wa kazi wa mama. Lakini kuna baadhi ya watu wachache tu wanapiga kelele. Wanapiga kelele tu, lakini kelele zao hazina msingi. Ni kwamba tu ni uchu tu wa watu wa madaraka tu na tamaa za kimaisha. Na mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais akaze buti, na sisi wafugaji wake tuko nyuma, na kura tutampa nyingi za kutosha, haijawahi kutokea.
Kwa majina naitwa Godfrey Maige Kutuba, ni mjumbe wa kamati tendaji kutoka kanda ya Magharibi, hususan mkoa wa Tabora. Kwa ujumla hali ya wafugaji mkoa wa Tabora, nafikiri mambo yanaenda yanabadilika kidogo kidogo. Zamani wafugaji wa Tabora walikuwa wanahangaika sana juu ya malisho, ya maeneo ya malisho, lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais, baadhi ya wilaya amezielekeza zimeanza kupima maeneo ya malisho na kuwakabidhi wafugaji. Na miaka ya nyuma wafugaji walikuwa wanachunga mifugo bila kujua hatima yao ni nini, na wanasafirisha mifugo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kutarajia kwamba wanakoelekea kuna malisho ya kutosha. Kwa sasa hivi tunashukuru Mheshimiwa Rais anaendelea kuwahudumia wafugaji, tunaendelea kupata huduma za malisho.
Na pengine nini zaidi kingine kama wafugaji mnakihitaji ili kuhakikisha kwamba sekta hii ya mifugo inakuwa imara zaidi na kuzalisha ajira na vitu kama hivyo kuanzia sasa na miaka inayokuja?
Sisi wafugaji tunachokihitaji katika kanda ya Magharibi na nchi nzima ni maeneo ya malisho yapimwe kwa haraka sana. Baada ya kupima maeneo ya malisho na kutengenezwa miundombinu kama maji na kupewa elimu ya kuhusu namna ya kulima malisho, hiyo ndio itatusukuma mbele zaidi sisi wafugaji. Na asilimia kubwa ya hata viongozi au watumishi wa serikali wengine wataipenda sekta ya mifugo kwamba ni sekta muhimu